Lakini niwaombe sana, niwaombe sana, naomba sana ushirikiano wenu wanahabari. Wote tunajua shughuli iliyo mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumeona tutumie fursa hii ya kuongea na wanahabari, kwa sababu wanahabari ninavyoamini ni mabalozi wetu wazuri sana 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 katika masuala ya mapambano dhidi ya rushwa. Sijawahi kuangushwa na wanahabari kote nilikopita katika mikoa yote niliyofanya kazi.
Tumetoa fursa kwa waandishi wa habari kwa lengo la kuwajengea uelewa wa dhana nzima ya ushiriki wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Waandishi wa habari ni kundi ambalo lipo karibu na wananchi na wanao jukumu pia la kuwahabarisha pamoja na mambo mengine namna ambavyo serikali inavyotekeleza mambo yake ikiwemo na kudhibiti vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba mwaka 2024, lakini pia mwakani kwa maana 2025 utafanyika uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Kwa hiyo sasa mwandishi wa habari tunawakumbusha pia waweze kuhabarisha wananchi ili waweze kutambua haki zao na wajibu wao, ili kipindi cha uchaguzi utakapofika watumie haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi ambao hawatawashawishi na wananchi pia wasiwashawishi au wagombea kwa lengo la kuwapatia ridhaa ya kuweza kutuongoza katika kipindi ambacho serikali imeweka kwa viongozi kukaa madarakani. Wajibu wa mapambano dhidi ya rushwa ni wa kila mmoja. Kauli mbiu ya TAKUKURU inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Kwa hiyo pia waandishi wa habari ni kundi ambalo na wao pia wanapaswa kwanza washiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kufichua, kwa sababu mwandishi wa habari ni mtu ambaye anayetafuta habari pamoja na kuhabarisha wananchi mambo mengine. Pia anapokumbana na vitu ambavyo ni viovu anapaswa vitolee taarifa ili uchunguzi uweze kufanyika na kuwachukulia hatua kwa wale wote watakaobainika na tuhuma hizo.
Kwa mimi kama mwandishi, haya mafunzo yana umuhimu mkubwa kwa sababu ya kazi kubwa ninayoifanya kama mwanatasnia kwa ajili ya kuhabarisha umma kwa habari ya masuala ya uchaguzi. Masuala ya rushwa ni jambo ambalo linapigwa vita na serikali na mamlaka mbalimbali. Kwa maana hiyo, kama mwandishi wa habari na mtangazaji, ni lazima nifikishe ujumbe kwa wananchi kuhusiana na swala zima la rushwa, kwa sababu kipindi hiki imeonekana pia kuna uhusiano mkubwa kati ya uchaguzi na swala zima la rushwa. Ina maana kama mwananchi lazima ajue kwanza rushwa ni nini na kwa nini tunapinga rushwa au tunatakiwa kuzuia rushwa isiwepo, kwa sababu kuna ishu ya kutoa rushwa na kupokea rushwa kwenye nyakati kama hizi za uchaguzi.
Kwa ujumla ni kwamba mafunzo haya ni muhimu kwa sababu sheria za TAKUKURU na mifumo mizima ya utendaji kazi wa sisi kama wanahabari, sisi tuna kiu ya kupata habari mara kwa mara, na ili tuweze kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa kwa wakati. Sasa kwa upande wetu wa TAKUKURU wana utaratibu wao wa kuchunguza, na wanapoingia katika swala la kuchunguza, basi taarifa hiyo haipaswi kwenda hewani kwenye vyombo vya habari. Jambo hili tumeliona kama ni changamoto, lakini kutokana na fursa hii naamini kwamba tutakuwa kwenye dawati moja ili busara zitumike, ili mamlaka husika zinazotoa taarifa ziweze kuwapa ushirikiano waandishi wa habari kuhakikisha kwamba jamii inawezekana kupata taarifa kwa wakati. Sisi kama chama cha waandishi wa habari Morogoro, tumeona fursa hii ni muhimu kwa wanahabari kuweza kuipata ili kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa sahihi bila kuwa na mikwaruzo mbalimbali au vikwazo. Na ukiangalia kwa ujumla ni kwamba waandishi wa habari tunaaminika kama sekta ya habari kwamba kunapotokea matukio yenye viashiria vya rushwa, wananchi wanakimbilia zaidi kwenye vyombo vya habari kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawezekana zikaenda kwenye vyombo vya habari ili mamlaka husika ziweko juu ziweze kuhakikisha kwamba zinachukua hatua. Kwa hiyo mkakati huu uwe mkakati endelevu ili kuhakikisha kwamba mafunzo yanafanyika mara kwa mara kwa wanahabari. Na huu mkakati ambao wanaozungumzia juu ya nafasi ya vyombo vya habari na uchaguzi na nafasi mbalimbali za waandishi wa habari kwenye mapambano dhidi ya rushwa ni swala muhimu sana na linahitajika lipewe kipaumbele kwa sasa na siku zijazo.